MSN Sports leo tupo kwenye uwanja wa CCM Jamhuri mkoani Dodoma kushuhudia mchezo wa ligi ya vijana kwa maana under 20, Dodoma Jiji dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo ambao umeisha kwa sare ya bao 1-1, kwa maana Mtibwa akipata goli moja na Dodoma Jiji naye akipata bao moja. Twende tukawasikilize walimu wa pande zote mbili.
Chido Jeremiah, kochi wa Dodoma Jiji FC Under 20.
Mimi naitwa Henry Joseph Shindika, kocha msaidizi wa Mtibwa Sugar Under 20.
Coach, hongera na pole kwa mchezo.
Nashukuru. Imekuwa nzuri, nashukuru pia kwa tulichokipata.
Naam, leo umepata sare dhidi ya Mtibwa Sugar ambao waliwafunga kwenye mchezo wa kwanza. Inaweza kawa haya matokeo ambayo umeyapata hayakuwa sehemu ya plani yenu au mlikuwa mmejiandaa kwa lolote?
Malengo ya kwanza ilikuwa ni kushinda mchezo wa leo kwa sababu si tu ya kulipa kisasi, lakini kwa ule mwendelezo wa kuangalia vijana wetu kitu gani wanapokea na kudeliver uwanjani. Kwa hiyo mchezo wa leo tulikuwa tumepanga kushinda kama michezo mingine unavyoshinda. Of course ni mchezo ambao tulikuwa tunataka matokeo kwa historia. Mtibwa amekuwa akitufunga mara nyingi. Kwa hiyo leo tulikuwa tunaamini tupate matokeo pia kwa kuanzia pale, lakini touch ya kwanza tulikuwa sema tushinde tu bila kuangalia kingine chochote, lakini lengo kuu pia Mtibwa walikuwa wakishinda leo wanatushusha kwenye table, kitu ambacho hatutaki. Unajua bora ushushwe basi na mtu mwingine useme umeshindwa, lakini anashushwa na mtu ambaye anakupita. Kwa hiyo tukasema tusishuke kwa ajili ya kushushwa na Mtibwa. Kwa hiyo tucheze tupate matokeo point 3, tuwe mbali zaidi kujiweka katika position nzuri ya kuwa wa kwanza kwenye group, kwa sababu inaweza ikawa ni kitu namba moja tunachotarajia kufanya.
Kutokupata muda mwingi wa kucheza mechi kwa maana ya kupata break ya muda mrefu inaweza kama imeathiri kwa namna gani viwango vya wachezaji wako na plani yako kama mwalimu?
Of course inadhuru, lakini kwa sababu pia tulikuwa tunajua ratiba ya awali kwamba itakuwa hivyo. Unajua tulipewa ratiba, kwa hiyo tulikuwa tunajua tutakuwa na kipindi kirefu cha kutocheza. Unajua ligi za vijana wanatakiwa uende na mengi na kuwafundisha vitu vingi. Of course wanakosa match fitness, lakini hata huo muda wa kuwafundisha kama nilivyosema awali na ninavyorudia mara zote, target namba moja ya mwalimu yoyote wa vijana ni kuwafundisha wale vijana kucheza mpira. Kwa hiyo of course tunapata vitu vingi kumfundisha pia hata katika hicho kipindi ambacho hatupati match. Kwa hiyo ni wewe mwalimu kuangalia jinsi gani unamtengeneza yule mchezaji, kumfundisha ili afike sasa ile cream ambayo labda itakuwa msaada mkubwa kwa nchi yetu.
Timu ilipata goli mapema sana lakini ikashindwa kuendeleza ule ubora. Ni sehemu gani ambapo timu iliweza kuporomoka na ni sehemu gani ambapo labda pengine wapinzani waliweza kuimarika kuwafanya nyie mshindwe kuendeleza ubora ambao mlikuwa mmeanza nao?
Of course siwezi kusema mara moja moja kwa moja, lakini ni kwa sababu ya magoli ambayo tulikuwa tumekosa, kwa sababu tulikuwa tunatarajia kupata magoli mengi zaidi kwa haraka ndani ya dakika 15 za mwanzo. Kama ulivyoona tulitengeneza nafasi mbili ndani ya dakika 15 ambazo zilikuwa ni clear goals, moja tukapata, moja tukakosa. Lakini baada ya pale tena tukarecover, tukatengeneza nafasi nyingine ambayo of course Omari alikuwa anafunga na kwa goli la tatu. Kwa hiyo baada ya pale kutokufunga tayari unamtengenezea mwenzako kukuattack. Kwa hiyo baada ya pale wao wakawa bora kwa sababu tena mipira mbele ikawa haikai. Kuna kipindi kama strikers walikuwa wameflop kiaina. Haiwezi kusema labda inawezekana ni Ramadhani, inawezekana ikawa ni kitu kingine extra, lakini kile kimechangia kwa kiasi fulani wao kuanza kusogea eneo la mbele na kutushambulia, iliyopelekea wao kupata matokeo.
Nini malengo yenu kama timu sasa?
Malengo ni, unajua hatua tuliopo ni hatua ambayo tumewahi kuifikia. Ni hatua ya robo finali. Mwaka jana pia tulifika. Kwa hiyo malengo yetu ni kuvuka zaidi ya hatua ya robo finali ambayo tulipata mwaka jana. Kwa hiyo sisi kama timu, sisi kama tu ambao ni management, tunatarajia makubwa kwamba vijana wakafanye vizuri kwenye yale mashindano ya mbele. Kwa sababu ile ndio main target. Of course tulipo hapa robo finali tumeshafika, ambao tulifika mwaka jana kwa sababu tunaenda kucheza Super 8. Kwa hiyo baada ya pale tutaanza kitu kingine, lakini of course unajua tunavyocheza tunajifunza vitu vingine vipya ambavyo ni vitu vizuri zaidi. Unajua twende tukubali tukatae, tulikuwa tunacheza na bingwa mara 5. Unajua hiyo pia tusiweke chini. Unajua tunacheza na Mtibwa ambao ni bingwa mara 5 mfululizo. Kwa hiyo tulikuwa tunacheza na timu nzuri na tuna mengi ya kujifunza kutoka kwao kwa sababu ya exposure yao, kwa sababu ya vitu ambavyo wamekuwa wakifanya. Kwa hiyo na sisi tunashukuru kwa sababu management pia imekuwa ikituunga mkono, ilikuwa imetusupport, lakini tunaomba pia wadau, wakazi, wananchi, watu wa Dodoma na watu wengine pia wenye mapenzi mema na vijana, tuendelee kusapotiana ili tufike basi kwenye ile siku moja tukiwaangalia vijana wetu tunasema of course ilikuwa ni zao ambalo lilitengenezwa ukiwa unalishuhudia au nawe ulichangia kufanikisha ile jambo likawa zuri kwa kila mmoja.
Coach, hongera na pole kwa mchezo.
Nashukuru sana tumemaliza salama.
Leo umepata sare dhidi ya Dodoma Jiji ambao wamekuwa wenyeji wenu.
Yes.
Hii sare imekuwa na maana gani kwa upande wenu?
Sisi tulikuja kwa ajili ya ushindani, tulikuja kutafuta pointi 3, lakini sio haba moja yenyewe inatutosha kwa sababu tunakuwa tumeongeza kitu kuliko kufungwa. Kwa hiyo tunashukuru kwa pointi moja ndio tuliojaliwa, lakini muhimu tulikuwa tunakuja kutafuta ushindi.
Ndani ya dakika 10 mlikuwa mmesharuhusu goli moja.
Yes.
Baadaye timu ikaanza Kuimarika, tukaanza kuona namna ambavyo timu inacheza. Nini ambacho uliweza kukiingiza kwa wachezaji kuwafanya kwa muda ule wabadilike na ikakusaidia pia kwenye kipindi cha pili mkapata goli mapema sana?
Kipindi cha kwanza kidogo kuna sehemu kidogo ilikuwa kidogo wana delay, lakini tunashukuru tuliliona hiyo tatizo mimi na wenzangu tukalirekebisha, japo kipindi cha kwanza hakikuzaa matunda, lakini tunaingia kipindi cha pili tukawa tumeshaweka plani. Kwa hiyo tukaingiza sababu, lakini tunashukuru sababu tulioingiza imeenda kutupatia matokeo.
Unadhani ni sehemu gani ambayo wapinzani walikuwa bora kuliko ninyi ndani ya zile dakika za mwanzoni?
Mimi nafikiri uchangamfu, wenzetu walichangamka sana kipindi cha kwanza kuliko sisi. Sisi tumekuja kuchangamka labda kwenye dakika 25 30. So sio mbaya, lakini nashukuru wachezaji wangu baadaye walirudi kwenye hali na wakawa wamechangamka wakaenda vizuri. Japo kipindi cha kwanza tukuweza kusawazisha goli hata moja, lakini tunashukuru kipindi cha pili tuliweza kwenda ndani tukabadilisha, tukaongea nao na wakarudi wamechangamka, tukaweza kupata goli la kusawazisha.
Kuwa na wachezaji, baadhi ya wachezaji ambao walikuwa kwenye kikosi chako ambao wanajuana vizuri na baadhi ya wapinzani wao siku ya leo, nadhani ilikuwa na faida kiasi gani kwako?
Ndio mpira, kwa sababu mpira huwezi hata mimi nakujua, lazima upinzani uwepo. Kwa hiyo unampa changamoto mwenzako, anakuwa afanye kile kitu kizuri kuliko kumwachia mwenzako awini akushinde wewe kwa sababu tunajuana eti nisikuguse. Hapana, mpira uko hivyo. Kiingia humu tuko kazini, kitoka nje tutoka washikaji.
Moja kati ya timu ambazo zimeonekana kuwa imara sana kwenye mpira wa vijana ni timu yako, kwa maana Mtibwa Sugar.
Yes.
Msimu huu hamkuanza vizuri, mlianza kwa kupoteza, lakini mpaka sasa mko kwenye nafasi nzuri.
Yes.
Nini ambacho mmekifanya kikabadilika, kikafanya mbadilike haraka sana?
Yaani kukaa tu na wachezaji tukawaambia tumepoteza hizi game na maandalizi yetu kidogo mwanzo yalikuwa sio mazuri. Kwa hiyo tunashukuru tulipopoteza zile game tulirudi tukafanya maandalizi vizuri na mpaka tukapata pointi hizi na mpaka sasa hivi tuko nafasi ya pili.
Nini sasa targets zenu kama timu kwenye hii michuano, kwa sababu naamini wapinzani wanakuwa wamejiandaa sana kwa ajili ya kuwakabili, kwa sababu nyinyi ndo mabingwa wa kihistoria tunaweza kuzungumzia kwenye mpira wa vijana.
Yeah. Yeah. Yes. Sisi tuko tayari kwa mpinzani yoyote. Sisi lolote likitokea, kwa sababu kufungwa, kudraw, kushinda hiyo ni moja ya mchezo. Kwa sisi tunaangalia mbele, tunaangalia kwa nani bora. Tutakuja kukutana kule Dar es Salaam, tutajua nani ambaye yuko vizuri, nani yuko vibaya.
Ikumbukwe kuwa hizi ni timu mbili ambazo zimekutana, ambazo ndo zina nafasi kubwa ya kwenda kwenye hatua ya nane bora ambayo itafanyika mkoani Dar es Salaam kwenye uwanja wa Azam Complex. Kubwa zaidi wao wote wawili, mmoja anashika nafasi ya kwanza ambaye ni Dodoma Jiji na mwingine Mtibwa Sugar anashika nafasi ya pili kwenye kundi A la Ligi Kuu Under 20 mwaka 2023-24.